Ya, karibu mwanamichezo, tukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni mzee wa Jambia Wilson Oruma mara baada ya Simba kufanya usajili mkubwa katika dirisha hili la usajili, wakiwa wamechukua ma MVP wawili, mmoja kutoka ligi kuu ya Rwanda na mmoja kutoka Kameruni. Ametoa kikosi cha wachezaji 11 ambao yeye anaamini wakianza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Simba itakuwa ni moto balaa, lakini pia akisema starehe zinapatikana hapa Simba Sport kama ifuatavyo. Kikosi cha kwanza yeye ameweka goalkeeper ni Santos Mbrazili huyo ambaye anawindwa kwa karibu na klabu ya Simba, lakini pia mafurubeki wa pembeni amemweka Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kushoto, lakini kulia yupo Shomari Kapombe ambaye leo ameongeza mkataba hadi 2025 kuitumikia klabu ya Simba. Katikati amewaweka wanaume wawili Che Fondoh Malone, lakini pia kuna Henock Inonga Baka Varane, mtaalamu huyo kutoka Kongo, lakini pia pale katikati amesimika vyuma kweli kweli Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia yupo na mzee wa kukata kuni Sadio Kanouté, mzee maarufu kwa jina la Putin, lakini pia pale juu amemsimamisha Jean Othos Baleke, pembeni amemweka KRAMO Aubin, lakini pia upande wa kushoto amemweka Leandre Essomba Willy Onana, katikati yao ameweka mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Hao ndio wachezaji 11 wa kikosi cha kwanza cha Wilson Oruma mzee wa Jambia, akisema starehe zinapatikana hapa Simba Sport. Je, wewe kwa kikosi hiki, kwa maoni yako, unaona kitaweza kufanya makubwa iwapo kikakaa hivyo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika NBC, lakini katika ile pia ya Super Ligi ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi muda sio mrefu? Nini maoni yako? Asante na bye bye.